Na mtazamaji, mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba umeisha dhidi ya Bravo na ameweza kupata matokeo, na nipo hapa na mchambuzi Peter Passion kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho amekitazama katika mchezo wa Simba siku ya leo. Always unasemaga kwamba Fadlu Davids ni master, kile ambacho unakizungumza umasta wake umedhihirika.
Yeah. Master wake kwanza umekuja kwenye sabu moja, kuna sabu moja kaifanya.
Kaswitch kitu fulani.
Kafanya sabu moja ambayo kwa mtu wa kawaida hawezi kuielewa. Amechukua sabu kamtoa Elie Mpanzu. Sio kwamba alikuwa na mchezo mbaya. Alikuwa na bonge moja la mchezo leo. Mpanzu, Kibo alikuwa na fantastic game kwa siku ya leo. Lakini mwalimu alichokihitaji, nani mwenye energy ya kurotate eneo kubwa? Naye anampa balance ya kukaba, kamuingiza Chasambi. Kaambia wewe Chasambi, sikupi majukumu ya kwenda kushambulia. Tukabie ndani. Sababu wao watu wanatanuka afu wana speed. Nataka ukabe na mtu. Kwa kuna mtu alikuwa anaishi naye Chasambi, si ndio? Anaitwa Makoti, si ndio? Muda wote yuko na Chasambi. Yule ndo alikuwa na switch, ndo ufunguo ya Bravo. Anachukua mpira pale anaihamisha kwenda sehemu nyingine. Kwa Chasambi alikuwa amekaa na yule mtu muda wote. Akitaka kwenda hivi amezuiliwa kwenye njia. Akitaka kufanya hivi mpira imefika imeharibika. Simba wakaanza kupata uhuru kwa kina Mavambo, kwa kina Okejepha, kwa kina Fabrice Luamba Ngoma. Simba ikaanza kucheza mpira sasa kwa kwenda juu. Wakaanza kuona space sasa. Ndio kamaona Shomari Kapombe anapata space ya kuoverlap kwa sababu ile eneo tayari kocha Chasambi anamfanya mtu asipande. Kwa huyu Shomari Kapombe akajikuta na mtu mmoja. Sasa ukibaki na mtu mmoja tayari unaweza kumudu. Ndio maana ukamwona Shomari akaanza ku overlap kwenye ile space. Na wakati huo anaenda ku overlap kwenye space, space inapatikana kuweza kupiga. Na Shomari Kapombe one of the best fullback ambao kwenye kupiga mipira ya cross hakuna kumfikia.
Anayemweza
Alikuwepo Juma Abduli.
Mnyamani.
Lakini kwa sasa hivi kwenye hii ardhi ya Tanzania mabeki wote kuanzia namba 1 mpaka namba 11 wa ligi kuu, kuanzia timu namba 1 mpaka timu namba 16, hakuna beki wa kulia au beki wa pembeni anaweza kumwaga maji kama huyu.
Kipindi yupo Lomalisa, watu wengi alisema kwamba Lomalisa pia anafuatafuata nyayo za Shomari Kapombe.
Lomalisa alikuja kutuonyesha kitu ambacho ni cha tofauti. Lomalisa ni ball controller mzuri sana, ball juggler mmoja hatari sana. Mpira wake ukija kwenye mguu anaujua kabisa kwamba mpira anauagiza wapi. Na alikuwa anafanya kazi hiyo kwa uzuri zaidi. Lakini Lomalisa age ndio imekuja kumhukumu, lakini ni moja kati ya viungo wa mabeki ambao tumeshuhudia kuwaona kwa uzuri.
Kwa hivi sasa no doubts kwamba Shomari Kapombe is the best beki kwa hivi sasa kwa Tanzania, kwa wote wa kigeni ambao wako katika wanacheza katika NBC.
Kaka si wa kigeni hadi wazawa.
Sasa ndio maana Shomari Kapombe ni mzawa. Ukizungumzia beki bora kwa hivi sasa unazungumzia Shomari Kapombe kwa upande wa kulia kwenye kutengeneza mashambulizi ya kumwaga maji.
Kabisa kabisa.
Maana yake wazawa na wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Wote. Yaani wewe chukua beki yoyote kutoka nje, si ndio? Alafu mpe Shomari Kapombe bana, bato naye huyu.
Ni kwa sababu ya mchezo wa leo au always anakufurahisha?
No, Shomari Kapombe kuna kipindi fulani watu walikuwa wanamuona kama amechoka, lakini kwenye football kuna mwili, ni binadamu anatumia mwili. Kuna muda utakuwa na fatigue, utakuwa na mwili huwezi kuushughulisha kwa asilimia kubwa. Brother, katika nafasi ngumu kucheza ni zile mita 100. Hivi unajua fullback anatumia mita 100 100%. Ili timu iende kushambulia lazima uwepo, ili timu iziwie lazima uwepo. Kwa kupata ile energy ya kwenda na kurudi, yani balance ya kukaba na kuzuia kwa wakati mmoja ni kitu kigumu. Wamekuja pale mabeki wengi sana, Kijili, Duchu, Mwenda, mwingine nimemsahau nani kule kulia kule.
Na wamemwacha.
Wameshindwa. Wote wamemwacha pale pale.
Walikuwa kina Kwasi.
Kwani walimu wote hao?
Safari ilikuwa mbali.
Kwani walimu wote? Kwani walimu wote wanaopita Simba hawaoni kama kuna Mwenda? Walikuwa hawaoni kama kuna Mwenda, kuna Duchu, sijui kuna nani mwingine.
Alipita Kulibali pale.
Kulibali alikuwa mtu. Alikuwa mtu.
Lakini bado Kapombe anaendelea.
Lakini age inaenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametuonyesha kwamba daraja lake ni kubwa na anajua kucheza michezo mikubwa. Hata experience pia imemsaidia.
Sawa, tumeshuhudia Simba akipata sare, maana yake ana alama 10 katika group lake. Constantine akiwa na alama 12 mpaka hivi sasa.
12.
Kwa hiyo maana yake vita iliyosalia hapo ni nani ambaye anakwenda kuongoza kundi. Kwa matokeo haya, bila shaka, bila kupepesa, Simba tayari akaenda robo finali.
Ya Simba robo finali kwa mara ya pili kwenye kombe la shirikisho, na amefanya hivyo akiwa ugenini. Ni historia, na akiwa na mchezo mmoja mkononi. Mchezo wa mwisho anacheza nyumbani dhidi ya Constantine ambaye anaongoza kundi kwa pointi 12. Simba anachohitaji sasa ni kutafuta nafasi ya kuongoza kundi ili apate ile faida ya kucheza na timu ambayo imemaliza nafasi ya pili. Sawa. Kuna timu nyingine zinamaliza nafasi ya pili sio kwamba ni mbovu, Ila zimelazimika kutokana na hesabu za kundi jinsi zinavyokuwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba nafasi ya pili ni mtu ambaye anakuwa ni kibonde, lakini la hasha, si hivyo. Kwa hiyo kwa mfano Simba kamfunga Constantine, si ndio? Kwenye mechi ya nyumbani kwa Benjamin Mkapa, I think itakuwa tarehe 18. Hii mechi Simba akishinda anafikisha alama ngapi? 13.
13 ya Constantine.
Anakuwa mbele ya Constantine kwa alama moja. Constantine akimfunga Simba akitoa sare, maana yake anakuwa kwenye nafasi nyingine ya kuongoza kundi zaidi ya Simba. Kwa maana yake Simba atakuwa anapata mtu mwingine ambaye amemaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi jingine. Kwa hiyo ni advantage kwa Simba, lakini wanapaswa kucheza vizuri sana. Unajua Simba weaknesses zimeonekana nyingi sana. Leo hakuwa kwenye form Yusuf Kagoma, hakuwa kwenye form yake, lakini pia hakuwa kwenye fomu Che Malone Fondoh, hakuwa kwenye form. Kwa hiyo hawa wote wamecost team. Siku zote huwa nasema goalkeeper ndo huwa roho ya timu. Goalkeeper ndo huwa anaweza kaamua timu icheze vipi. Goalkeeper ndo anaiona timu zaidi kuliko mchezaji yote ndani ya uwanja. Yaani ukimwacha mwalimu anaiona tena timu vizuri ni mlinda mlango.
Watu wengi wanazungumza wakati tunatazama mpira kwenye kibanda umiza. Passion anasema kwamba ni muda wa Mwalimu Fadlu kumpumzisha Che Malone kulingana na aina ya makosa ambayo anafanya. Kuna muda uko mbeleni anaweza kaigharimu zaidi timu.
Ameshaigharimu mara hizi mara mbili, lakini timu inamtetea. Yaani amegharimu timu mara mbili, timu imemtetea. Sasa Ashum yale vile vitendo vya Che Malone amefanya mchezaji mzao. Ashum amefanya Shomari Kapombe. Ashum amefanya Braza Kamza. Yaani Watanzania watamvua lile daraja lake. Kwa daraja la Che Fondoh Malone ambalo yuko nalo, si ndio? Tunalifahamu, tumeliona. Sio kufanya makosa ya vile.
Ukafanya utoto.
Ni utoto, yani
Utoto wa hali ya juu.
ule tunaitwa ni utoto ambao hauelezeki. Yaani huwezi kuwa ni beki mwenye experience kama Che Fondoh Malone unapiga back pass bila kutazama. Yaani huwezi kupiga, unajua pale ni calculation. Distance ya beki 4 na beki 5 lazima mjue mnakaa kwenye distance gani. Hamwezi kuachana, mmoja yuko kule kwenye kona, mwingine kwenye kona. Lazima muhesabiane distance. Wewe umekaa hapa, umekaa hapa, ni hesabu ni distance ngapi? Sawa. Striker akipita katikati yetu, nani atakuwa wa kwanza kumfikia? Pasi ikipigwa katikati yetu kwenye hii half space ambayo ipo hapa, nani atakuwa wa kwanza kuikamata? Che Fondoh Malone wakati anapiga ule mpira hakumhesabu mlinzi wake mwenzake ambaye ni Abdulrazak Hamza, hakumhesabu yuko wapi. Calculation ya kwanza alifeli. Calculation ya pili ni mpira anaupiga. Wakati anaupiga hakupiga hesabu zake na upeleka wapi, si ndio? Lazima ujue kitovu amekiwekaje mlinzi mwenzako, afu ndo upige space, upige pass. Ile square pass aliyoipiga kwa striker yoyote, hata kama ni striker butu, lazima kuonyesha kwamba okay, umenidharau kiasi hichi, acha nikuonyeshe kitu.
Yaani kama kapiga akatoa assist vile.
Timu imemtetea, hey, katoa assist. Hii ni mara ya pili.
Kwa unakubaliana na baadhi ya mashabiki wa Simba kwamba Fadlu kuna muda inabidi ampumzishe?
Unajua kuna muda Fadlu anapata shida sana. Che Fondoh Malone ni mtulivu sana eneo lile kwenye kufanya transitions, si ndio? Kuanzisha mashambulizi chini kwenye build up kule chini kwenye zone 1 ya Simba. Ni mtu mtulivu sana kuongoza mashambulizi. Lakini sasa tunapokuja kwenye hizi missing za kwake, unaweza kumchukua expector yule Shamo akaja pale akazima, lakini expector naye ana changamoto zake. Power sana lakini hana speed. Ukikutana na mtu kama yule mdogo wake yule Joe Paciencio Cristovao, mdogo wake na Mabululu.
Nimemuona balaa sana.
Umemuona? Yule ni mdogo wake na Mabululu.
Fundi.
Ha? Yaani Simba mkutana na ladha zote, mtoto na mdogo na mkubwa, mkutana na ladha zote.
Mkubwa.
Hatari lile jitu. Yaani Simba singekuwa na Pinpin Kamara, shughuli imeshakuisha.
Bwana Laurent Ateba ndiye ambaye amepeleka Simba hatua robo finali. Alisemwa mengi sana kwa Laurent Ateba. Nini ambacho nadhani
Anaitwa Lionel.
Lionel Ateba
Lionel. Unajua yule ana majina matatu, majina mawili ya Messi na Ronaldo. Anaitwa Lionel Christian Ateba Mbida.
kaipeleka Simba robo finali.
Kaipeleka Simba robo finali. Unajua na yeye kuna muda mwingine anawachanganya watu. Nipo au sipo? Yaani anawavuruga. Kwanza namba wakati anakuja Simba namba zake zilikuwa ni za kawaida sana. Lakini anacheza kwa kile ambacho mwalimu anataka kwenye mfumo. Leo ameanza mwalimu na 4-2-3-1. Kimsimamisha juu. Mbida kinachomsaidia ni energy, power ile ambayo yuko nayo kwenye kuwasumbua sana mabeki wa timu pinzani kutokuwa na comfortability kwenye kuanzisha mipira. Ndio kitu anafanikiwa zaidi. Lakini Unajua ukiwa na jukumu hilo la kugongana sana na mabeki, unashindwa kukaa kwenye space. Unashindwa kukaa kwenye space. Na hicho ndio kinakufanya usifunge magoli mengi. Sasa kama unampata kiungo mwingine ambaye ni mpishi mzuri sana, ambaye anajua kwamba napunguza wa kwanza, napunguza wa pili, nafanya kitu, angekuwa na wakati bora zaidi wa kufanya vizuri zaidi. Lakini majukumu anayopewa na Simba kwenye formation za Fadlu 4-2-3-1, ambaye nataka kakae katikati ya namba 4 na namba 5. Ikiwezekana kana mtu wa mwisho wa kwao. Sababu kuna sometime namba 4 anaweza akajifanya namba 5, namba 5 akajifanya namba 4 kwa sababu kutokana na majukumu ambayo yanafanyika uwanjani. Kwa ukimweka akae juu, unamnyima uhuru wa kukaa kwenye space. Ukishamnyima kukaa kwenye space, maana yake tayari hataonekana anafanya kitu uwanjani. Si ndio? Watu wanataka namba 9 afunge, lakini mpira sasa hivi hauko hivyo. Olivier Giroud alimaliza michuano ya Euro, hana goli.
Goli.
Ilikuwa ni Euro World Cup.
Bwana, kwa hiyo tumalize.
World Cup.
Calculator sasa hivi inahamia upande gani? Calculator. Au charge inabidi ziwe low? Calculator.
Calculator sasa hivi ipo Mauritania.
Calculator.
Zinapigwa calculator nyingi sasa hizi. Unajua calculator zina jina inaitwa Casio.
Casio.
Zile Casio zile.
Wataalamu wa hesabu wenyewe.
Casio. Ile unaweza ukapiga ikajaa yote. Yaani jibu halipo. Yaani ta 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 hesabu ukiweka hivi mara namba zimejaa.
Lakini wanasema ukimwona Doto analia, Kulwa naye anakaribia kulia.
Zinakuomba.
Ukimwona Doto anafurahi, Kulwa naye muda wote anaweza akafurahi.
Mimi mechi ya Yanga na Al Hilal nishasema kwamba Yanga wakishindwa kufuzu watakuwa wameamua wao. Huwezi kucheza na timu ambayo isha qualify afu kashindwa kufuzu. Ni utoto. Sio, unanielewa vizuri? Yaani timu ilisha qualify, si ndio? Haina pressure na wewe, si ndio? Haikuumizi kichwa wala haikuumizi kichwa. Unashindaje kuqualify? Itakuwa ni vitu vya ajabu sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukran sana.
Sawa. Naam, ni Peter Passion hayo nimezungumza naye hapa baada ya matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia akiweza kumpa kongole Leonel Ateba, lakini pia kusita kusema kile ambacho amekifanya leo Che Fondoh Malone baada ya kufanya kosa ambalo liligharimu Simba, lakini amezungumza hapa kwamba wachezaji wa Simba wamemuokoa sana leo Che Fondoh Malone kuweza ukurasa wake wa Instagram, mitandao yake jamii kuweza kuchafuka baada endapo Simba wangekosa alama moja pale nchini Angola. Mimi ni Geoffrey Moses Kalundu, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Usisahau kusubscribe na kucomment hapo ili mambo yawe mazuri kabisa.